Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Tupo leo na dada Ratifa, dada yake na Juma. Huyu pia ni mtoto wa mama Ratifa au mama Juma. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui nyie.
Sisi tuko salama, unaendeleaje?
Mzima kabisa.
Habari ya maisha?
Habari ya maisha ni nzuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ni mitihani tu ya hapa na pale, ndio hivyo.
Hii familia yenu mitihani haijawahi kuisha.
Ni kweli kama unavyosema, ila hamna mtu anayependa mitihani, kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa nilipo natamani iishe leo kesho, sababu hadi kuichoka nishaichoka.
Ah, ila mama mtu ukimuuliza anasema tushazoea.
Hamna mtu anaweza kuyazoea matatizo. Akisema ameyazoea basi ina maana huyo ni moja wake ya familia yake. Wewe huwezi kuzoea matatizo. Matatizo kila linapoingia tatizo basi ukae ukilijua kwako litakuwa jipya tu, hata uwe vipi. Lakini tu kusema eti mimi nishazoea sio kweli.
Ratifa, mara ya mwisho ulisema kaka yako mnamtafuta haonekani. Juma vipi, anaendeleaje?
Juma kwa kweli mpaka leo hatujamuona. Yaani ninavyokuambia, sijui mamangu kuna siku alihojiwa anaongea anasema nimemuona. Anasema kwamba yeye kuhusiana na Juma sijui kapotea sijui kafanya nini, yeye hajui. Sijawahi kuona mama kama huyo. Labda tu alikuwa anakataa. Maana naona ananitupia mpira mimi. Ila kusema kweli kakaangu mpaka leo ninavyokuambia hatujamuona.
Hajaonekana. Lakini mama alisema Juma anaweza kuwa ameenda kwenye mihangaiko yake. Vipi hiyo?
Kusema ukweli kuhusiana na mihangaiko, kwa sababu sehemu anazofanyia kazi ana marafiki zake. Tumewajaribu kuwapigia marafiki zake simu, wamepokea, wamesema kwamba wao hawajamuona Juma, wanakaribia wiki. Kuhusiana na Hadija, Hadija tukimpigia simu hapatikani. Huko mahali alipoenda huko mizimuni mahali sishasema siku hiyo kwamba yeye ni mtoto wa mizimu. Maana sijakaa hata labda kaondoka na kaka yangu kwenda kwenye hiyo mizimu. Ila huwezi amini hapatikani. Mpaka leo kuhusiana na Juma, namba yake yenyewe ya simu pia na yeye pia haipatikani. Hatujamuona mpaka leo.
Kwani Hadija naye alikuwa na simu?
Simu alikuwa nayo ila ndo haipatikani.
Na mama Hadija?
Mama Hadija kusema ukweli, Mama Hadija na namba za yule mume wake. Tukampigia yule babu simu, akasema kweli Mama Hadija yupo, lakini Mama Hadija hajaja na mtu yoyote. Zaidi yuko na mwanae Hadija. Kwa hiyo ninavyokuambia mpaka leo hii ataingilia hapa atatokea hapa. Mpaka leo ninavyokuambia hatujamuona.
Lakini mara mwisho alisema Hadija na mama yake wameenda kwenye mambo yao. Inategemeana kuna kitu kinakuja kingine huku. Vipi hii hamuhisi kama labda Juma atakuwa naye alienda kumfuatilia mke wake kwa nia njema tu, au maana alikuwa anampenda sana?
Kwenye hilo swala unalosema la kusema ameenda kumfuatilia mke wake, inaweza pia ikawezekana. Kwa sababu yule nani? Ni mke wake.
Mke wake.
Kwa hiyo kusema eti sisi tuweke mia mia labda Juma ndo kapotea labda haonekani, kwa kusema kaenda na mke wake, hiyo na yenyewe ndo na mimi nilolifikiria hilo, anaweza akawa yupo wapi? Huko Mwanalumango na mke wake. Ila mpaka saizi pia tunahisi tu uhakika kamili bado hatujaupata.
Lakini mama Juma ambaye ni mama yako tukimuuliza kama vile anatuficha saa hizi. Kuna kitu hapo kingine kinaendelea.
Mama yangu naye mpaka dakika hii simuelewi kuhusiana na Juma. Sasa sijui yeye mwenyewe ndo anajua mwanae alipo au ni vipi. Yaani hatuelewi mpaka saizi sisi kama familia. Sababu yani kaingiwa unyong'onyo, yani yupo tu mwenyewe mwenyewe, haeleweki, anajua mwenyewe anayoyafanya. Sababu gani haiwezekani wewe ukiwa kama mzazi usistuke mwanao hayupo anakaribia wiki, useme tu mimi sina wasiwasi yoyote, inawezekana kaenda kwenye mizunguko yake. Mtoto tu akipotea ndani ya masaa mawili, mzazi unahangaika. Lakini yeye mtoto kapotea yule, anakaribia wiki sasa.
Lakini hana hata pressure. Ndio ninapochoka.
Sasa kwa nini msianze kumchunguza mama yenu kwanza ili mjue kuliko kumrushia lawama mama Hadija?
Kusema tumchunguze au tufanyeje? Wewe huwezi, hata ingekuwa ni wewe huwezi kumchunguza mama yako. Ila kusema kama kaondoka na Hadija ndio hiyo mia mia naweza nikasemaje ninayo. Ila kuhusiana na kusema tumchunguze sio kweli. Kwa sababu gani? Yeye ni mzazi, yeye ndo kaenda kamzaa yule mtoto yeye. Kwa hiyo anayejua uchungu ni yeye. Kwa kama yeye mwenyewe akiwa kama mzazi hastuki sehemu yoyote ile wala hajigusi. Mimi kama ndugu yake kwa kweli sitokubali. Nasubiri kwanza nijitibie mimi nipate unafuu, niende tu nikamtafute kakaangu.
Lakini majirani na baadhi ya watu wanasema Mama Latifa sio mzuri. Utanisamehe tu, lazima niwe mkweli. Mama Latifa sio mzuri ili hali anasali. Wewe hujasikia sikia ya mama yako mzazi?
Kwa kweli bado sijasikia kuhusiana na mamangu, bado sijasikia.
Kwamba wewe ushirikiane na majirani wenzio.
Nashirikiana nao lakini kukuambia kitu kama hicho kinachohusiana na mama yako labda kweli labda ana matukio haya na hapa na pale, hawajaniambia.
Ulisema unamtafuta baba yako uongee naye kuhusu Juma. Mlifikia wapi habari za Juma wewe na mzazi wako?
Baba anakuja siku mbili hizi.
Anakuja.
Washaona kabisa mwanangu hapa kuna dalili ya kupotea moja kwa moja, kwa anakuja kwa ajili ya kumtafuta mwanae, amtoe huko mahali alipowekwa.
Maana mzee wako naye ana uwezo.
Ndio maana nakwambia baba anakuja.
Kwa hiyo una imani kwamba baba akija mambo yatakuwa sawa.
Imani hiyo ninayo.
Lakini tukimuuliza mama yako anasema baba yupo kule tu analima, ana mashamba yake. Lakini watu wanasema yule mzee sio mzuri pia. Vipi hii? Wewe kama baba yako unamsemeaje?
Yule mzee wa zamani hana ubaya wowote, yule tu ni mzee wa zamani basi. Kusema ana maubaya labda mchawi au vipi sio kweli. Ila yule dawa anazijua. Na ndio maana tunataka aje ili atuangalizie aseme kwamba hii ni nini. Dawa anazijua tu babangu, yako kwa uchawi hana.
Huyu Juma potea. Huyu Juma haonekani. Lakini mama yako anasema Juma atakuwepo. Kwa nini wewe usiungane na mama yako kusema kwamba kuamini kwamba Juma atakuwepo?
Kuungana naye ndio nishaungana naye mpaka saa hizi. Ila kwa kusema kwamba tukae tu siku zinazidi kwenda Juma yupo, sijui Juma yupo, sio kweli, siwezi kuungana naye kwa ajili hiyo. Yaani mimi saizi aniambie mwanangu tutoke tukamtafute kaka yako sehemu fulani, sehemu yoyote ile twende. Lakini sio hii kukaa usiwe na wasiwasi, afu mtu hujui kama kafa au mzima. Hapana.
Lakini aliyokuwa na mahusiano ya karibu sana ni mama yake. Wewe umekuja tu juzi kuumwa hapa, anakutibia hapa nyumbani. Mama mtu ndo anaweza kuta anafahamu kila kitu kuhusu Juma. Kwa nini msimfuate mama yenu kuliko kusema oh, ngoja baba aje, ngoja pambane na madawa na nini? Kumbe Juma yupo tu anapambana na maisha yake.
Na kama kumfuata kama unavyosema, tumeshahangaika sana mpaka dakika hii, ndio maana unaona mpaka tunahangaika kumtafuta hivyo, tushahangaika mpaka tushachoka. Yaani mama yeye imani yake anosema kwamba sijui yupo tu kwenye mizunguko yake sio kweli. Yule ni mtu mzima lakini kapotea. Yule alikopelekwa sehemu itakuwa ya maajabu. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunahangaika kakaangu arudi. Sababu hata sisi wenyewe mpaka dakika hii hatujui yuko wapi, laiti tungejua wala tusingehangaika.
Mama Salama rafiki yako alikuja juzi kukusalimia na kuletea madawa. Ulimshirikisha juu ya issue ya kwamba kaka yangu simuoni?
Tumemshirikisha. Kwa na yeye analifanyia kazi.
Mtaalamu, pambanaji, akusaidie kidogo.
Anisaidie shoga yangu.
Maana nasikia yule naye ana jicho la mbali kweli.
Ndio maana na mimi nimemuita ili aje anisaidie.
Hivi visasi au ni visasi vile vilivyosemwa vinakuja?
Ni hivyo hivyo visasi, kuna nini tena? Ni visasi hivyo hivyo.
Kombora anaendelea. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona makombora yanaendelea. Juma bado anatafutwa, Juma haonekani. Asante, endelea kwa pamoja nasi. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea. Asante sana.